Sawa mwalimu, wengi wamezungumza sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na taarifa hii ya kutokea shirikisho la soka barani Afrika CAF, ikihusisha kwamba mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo wa marejeano fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ratiba ilikuwa mchezo upigwe Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba tayari Simba walikwisha pokea barua siku ya jana jioni kutokea CAF kwa ajili ya kuweza kuhamishwa kwa mchezo huo. Mchezo huo uelekee kule visiwani Zanzibar, jambo ambalo limeibua mjadala mzito sana kwa wadau mbalimbali wa soka wakisema kwamba kwa nini Simba pengine isijitokeze na kuweza kuzungumza hadharani kwamba bwana, mchezo utapigwa New Amaan Complex, ili pengine kuepusha hata gharama za mashabiki wao ambao huenda wakasafiri kutokea Songea na maeneo mengine ya nchi hii ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo, alafu baadaye ikaja taarifa kwamba mchezo umepelekwa New Amaan Complex visiwani Zanzibar.
Kwanza ngoja nizungumze kitu kidogo watu waelewe.
Mm.
Yani kwenye mechi hizi za CAF, kila timu inatakiwa iwasilishe, huwa inawasilisha viwanja ambavyo watatumia kwamba bana uwanja namba 1 ni uwanja fulani.
Mm.
Alafu kuna neno fulani wazungu wanasema in case, yani ikitokea uwanja gani mwingine, labda unasema uwanja fulani.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku wakaguzi wale wa CAF wanakuja kukagua hivyo kiwanja, yani cha kwanza na kile cha pili.
Mm. Ndio.
Alafu mwisho wa siku wao wanatoa maamuzi kwamba bwana, viwanja vyote ambavyo umevipendekeza havina vigezo. Kwa hiyo unalazimika kutafuta uwanja mwingine, na ndio maana kuna baadhi ya timu za taifa kama unakumbuka vizuri na klabu nyingi barani Afrika zimelazimika kutumia viwanja vya nchi za jirani.
Mm.
Hii ni kwa sababu CAF wamekuwa, tuseme kwa lugha nyingine, wamekuwa wakali sana katika mazingira ya viwanja. Kama ambavyo sasa hivi TFF na wenyewe na bodi ya ligi wamekuwa makini sana kwenye ubora wa viwanja.
Mm.
CAF na wenyewe wamekuwa makini sana kwenye hilo eneo. Sasa hivi karibuni kabla ya mechi kati ya El Masry na Simba, tayari kulikuwa kuna uwezekano kwamba ile mechi huenda isipigwe pale Benjamin Mkapa kwa maana ya mazingira yenyewe yalionekana kutokuwa mazuri sana. Kwa hiyo CAF walituma wakaguzi kuja kuangalia dimba la Benjamin Mkapa na uwanja wa Amani kule Zanzibar. Baadaye wakaona kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ulikuwa unatosha kutumika kwenye ile mechi kati ya El Masry na Simba. Kwa hiyo wakasema yes, mechi kapigwa pale dhidi ya El Masry na Simba. Lakini kilichotokea uwanjani kabla ile mechi kila moja alikiona kwamba kabla ya mechi mvua ilinyesha na yakalazimika kuletwa magodoro pale kuondoa maji kiwanjani.
Mm.
Mechi kachezwa, lakini bado kulikuwa kuna movement kadhaa za wachezaji ambazo zilikuwa zinakwamishwa na maji kutuama katika maeneo mengi katika dimba lile. Kwa hiyo baada ya mechi tu kumalizika, nakumbuka baada ya ile mechi ya Simba na El Masry kumalizika, jioni yake tu serikali sasa, sio CAF, serikali wakatoa taarifa kwamba wanaofungia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya maboresho zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba maboresho yalikuwa yanaendelea katika maeneo mengi tu, kwa maana ya kwenye pichi na maeneo mengine. Kwa hiyo wakaguzi wa CAF walivyokuja, manake walitoa go ahead kwa mechi ile ya El Masry na Simba kuchezwa, lakini bila shaka waliona kwamba mechi, yani uwanja huu kama inatokea mazingira ya mvua yanaweza kawa, yani uwanja huwa unakuwa, yani pitch inakuwa si bora. Sasa possibly, yani kuna uwezekano kwamba baada ya mechi dhidi ya El Masry waliona kwamba kuna namna ambavyo bado pitch inaonekana mvua ikinyesha mazingira yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo wao bila shaka wametembea katika mazingira yenyewe ya kiwanja kabla ya Kuona mpaka leo mpaka kesho uwanja upo katika hali gani.
Mm.
Kwa hiyo tayari unajua CAF huwa wanapenda sana kutoa taarifa zao. Yani CAF sio watu wa kusema na kesho kesho kutwa, ni watu ambao taarifa zao huwa zinatoka mapema, yani labda wiki moja wiki mbili, ili watu wengine waweze kufanya maandalizi mengine. Kwa hiyo wamekaa wakaona kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mazingira yale ambayo wao waliyaona mara ya mwisho bado sio rafiki sana kwa mechi ya fainali.
Mm.
Kwa hiyo wamefanya maamuzi kwenda kule Zanzibar. Sasa CAF wametoa taarifa, lakini taarifa ile ni ya kubadilisha tu venue kutoka Dar es Salaam Benjamin Mkapa kwenda Amani Zanzibar. Ile taarifa sio msaafu. Kwa hiyo naamini Simba kwa kushirikiana na mamlaka za mpira kwa maana TFF wana nafasi ya tuseme nini, yani kutoa taarifa CAF kwamba pichi imeboreshwa tofauti na vile ambavyo ilikuwa mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo CAF wao wataona, je, ni kweli fainali inaweza ikachezwa pale, yani wakabadilisha tena taarifa ama la. Lakini kwa Simba wao wanatakiwa wajiandae kwa lolote, kwa sababu yani klabu wewe unapendekeza tu kiwanja, lakini mwisho wa siku sasa wenye kusema kwamba yes utacheza hapo au hautacheza hapo sio klabu tena, hii ni mamlaka nyingine ambazo ni CAF.
Mm.
Kwa hiyo yote yanawezekana, yani inawezekana CAF wakasimamia bana mechi lazima ichezwe Amani, lakini inawezekana vile vile CAF wakakaa wakaona ngoja tujiridhishe, je, ni kweli kile ambacho tumekidhania kwamba hakiwezi kutokea.
Mm. Mm.
Yote yanawezekana. Nimeona taarifa rasmi kwenye peji ya klabu ya Simba kwamba taarifa yani kwamba yani mechi ya mkondo wa pili itachezwa wapi itatolewa baada ya mechi ya kule Morocco.
Mm.
Sasa taarifa ile mimi inanipa picha kwamba inawezekana Simba wanajaribu yani wanazungu wanasema ku apologize, yani nini? Yani kuwaomba CAF kwamba bana kwa sababu CAF wao wamelilai moja kwa moja kwenye pichi kutokana na mazingira, yani haya mazingira tunasema nini, hali ya hewa sasa hivi, mvua mvua za mara kwa mara Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo wao moja kwa moja wametembea katika eneo hilo, eneo la pitch. Sasa kwa taarifa ya Simba inawezekana kuna jitihada ambazo wanajaribu kuwasiliana kuona kwamba labda CAF inaweza ikafanya maamuzi mengine. Sasa hilo ni swala ambalo linawezekana au lisiwezekane, manake mwisho wa siku CAF wao ndo wenye kutoa uamuzi kwa fainali au mechi ambayo CAF wao ndo wanaisimamia ichezwe wapi.
Mm. Kulikuwa na umuhimu gani wa Simba kuto kuwaeleza mapema mashabiki wao hiki ambacho wanakipitia? Labda taarifa tumeipokea, lakini mashabiki endeleeni na process zingine, sisi tunapambania hili na hili na hili.
Of course swali lako ni zuri kwamba kwa mujibu wa taarifa za Simba ni kwamba ni kama vile wanaendelea kuwashawishi mashabiki waendelee tu na taratibu zingine za maandalizi ikiwemo kununua tiketi suni na vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa yaliyopo ndani hatuyajui. Yaliyoko ndani hatuyajui. Lakini sasa mwisho wa siku unajua kuna wakati mwingine unajaribu kupima. Je, ukisema wazuie mashabiki kuanzia leo zoezi la kununua na kuuza tiketi limesitishwa kwa sababu mechi haitochezwa tena uwanja wa Dar es Salaam, itapigwa Zanzibar. Alafu mwisho wa siku wao sasa wanavyodhani kwamba inakuja taarifa nyingine kwamba bana mechi itachezwa Benjamin Mkapa, wakati tayari ulishawazuia mashabiki wasinunue tiketi, alafu na zimebaki labda siku mbili au tatu. Kwa hiyo inawezekana wao wamepima muona kwamba kama inatokea CAF wakasimamia katika hilo eneo, manake kuna siku hizi kuna tuseme nini, yani kuna tayari kuna mabadiliko. Manake ni kwamba mtu anaweza akanunua tiketi alafu tiketi ikaenda ikatumika kwenye mechi nyingine au akarudishiwa. Yani kuna hiyo namna labda na tiketi yako labda ulinunua kwa ajili ya kukaa labda VIP, mechi haitochezwa labda Dar es Salaam, kwa hiyo Mbadala wake labda hiyo tiketi labda unaweza tukaitumia labda mwakani.
Mm.
Yaani kuna namna kama hiyo. Sasa yote kwa yote inawezekana wao wamepima kwamba wakiwaacha watu wakiwazuia watu kununua tiketi, sababu unajua namna nyingine ambayo Simba wanaifikiria sio tu kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa huo unawapa ushindi mara nyingi, vile vile wanaitazama hii mechi kama sehemu mojawapo ya kufanya biashara, sababu mpira umekuwa ni biashara. Kwa hiyo vile vile Simba wanafikiri kwamba hii ni mechi ambayo wao wanaweza kufanya biashara kubwa yani na wakaingiza fedha nyingi.